فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kupandikiza mbegu kwa mwanamke mwingine ikiwa mke wa mtu huyo mhusika wa hizo mbegu hana kizazi? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Mas'alatu talqihi albuwaidha bi alhayawani almanawi lirajul alajnabi ila buwaidhati imra'atin ukhra ajnabiyatin la yajuzu dhalika shar'an. Jawabu ni kwamba kupandikiza mbegu za uzazi katika yai la mwanamke aliyekuwa si mke wa huyu mwanamme mwenye mbegu hizo, hilo ni jambo ambalo halifai kisheria, na hilo linachukuliwa katika hukumu ya sawa na kutia mbegu za uzazi katika mwili wa mwanamke au tupu ya mwanamke aliyekuwa si halali, ijapokuwa haitoitwa zina kisheria kwa sababu hakuna kuingilia na viungo, lakini kinachotokezea pale ni kuwa mbegu zile zimeingizwa katika mwili wa mwanamke ambaye si mke, kunapelekea kupatikana ujauzito ambao si wa kisheria. Kwa hivyo hata akifanya mtu hivyo atakuwa anayezaliwa au kinachozaliwa kitakuwa si cha halali kisheria, sawa sawa na kinachozaliwa katika njia ya zina. Na masala haya maulama wamezungumza kwa urefu, na hakuna aliyekubali kwamba inafaa kufanya hivyo, bali wote wamekubaliana ya kwamba hilo jambo linaharamika kisheria. Amma fi hali dharura law tamma talqihu albuwaidha bihayawan manawi zawji ma'a muraati shuruti dhabti alamanati fi talqihi wa hifdhi alhayawan almanawi وتعذرت جميع السبل للإنجاب الطبيعي فهنا أجيز ذلك للضرورة مع مراعاة شروط الاحتراز والأمانة في إجراء تلك العملية. Ama ingelikuwa katika hali ya dharura upande mwingine, si huu wa mwanzo, basi imeruhusika kwa mume mwenyewe kuchukuliwa mbegu zake na kupandikizwa katika yai la uzazi la mkewe wa halali, yani mke, katika hali ya dharura, ikiwa zimeshindikana njia zote za kuzaa, kwa maana kuchukua ujauzito katika njia ya kawaida. Pamoja na hayo pia maulama wameweka masharti mbalimbali ili kuweza kudhibiti usalama wa hayo maji yanayotiwa katika tumbo lile la uzazi au fuko la uzazi, ili kuepusha kuchanganyika nasaba na kupandikizwa maji katika palipokuwa si halali. Ama kupandikiza katika yai la mwanamke ajnabia, hilo jambo limekatazwa kisheria na halikubaliki katika hali yoyote. Wallahu ta'ala a'lam.